Sema kuna time mtu unakuwa kama labda celebrity, unatakiwa uwajulishe mashabiki zako kwamba kuna hiki na hiki. Lakini tukumbuke hapo hapo katika hizo hizo social media unaona kabisa kuna comment zinakuja. Huo umaarufu unawapeleka kubaya. Umeona wapi mimba ikatangazwa? Unaona wapi sijui nini na nini? Kwani ukikaa kimya huwezi kuzaa? Sijui, yani hao ambao leo naweza kuwajali nikawatafsiria kwamba jamani mimi niko hivi na hivi. Hao wakaniona hichi nilichokifanya pia ni kibaya. Kwa hiyo mimi naangalia asilimia kubwa ya mashabiki zangu. Napenda pia mashabiki zangu wao wanajua habari zangu hivi na hivi. Lakini naangalia pia pointi zao kwamba nilipokifanya hiki waliongea nini na nilipofanya hivi waliongea nini. Let's say nilipoificha mimba ya Kuki mpaka kujifungua, asilimia kubwa ya mashabiki zangu walinisupport kutokana na mazingira ambayo wamekuwa ma celebrity wengine wakifanya, alafu wanapata matatizo au wanafanya nini, unakuta mtu anatolea mfano, mbona anti mwanzo alinyamaza kimya mpaka akajifungua akapata mtoto wake akanyamaza, wewe ungenyamaza ingekuwaje? Sijui nini na nini. Kwa hiyo leo nisije nikaongea afu kesho ikatokea hivyo sasa na wewe una kielele, mbona juzi. Kwa hiyo wamekuwa ni mashabiki ambao hawaeleweki. Kwa hiyo cha msingi mi binafsi, ukiacha ucelebrity wangu, ukiacha Aunt Ezekiel na kila kitu, nimeamua kuishi maisha ambayo Mtanzania anatakiwa kuishi. Sio lazima kitu ambacho kipo ambacho kinaendelea kwenye familia, kwa sababu kuna family, kuna ucelebrity. Kwa hiyo kwenye familia kama familia, kila kitu ni kiweke hadharani. Hicho kitu nimeona kwangu sio kitu important sana katika yani maisha yangu. Kwa hiyo mi naomba ieleweke kwamba kama nina mimba hairudi ndani, itatoka nje. Kama sina, tumbo litabaki flat. Kwa hiyo maisha yataendelea. Nisamee lakini Oscar.
Lakini sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ninavyofikiri sasa tunde umesema kwamba kuna maisha ya familia na kuna maisha ya celebrity. Sasa mimi katika maisha ya familia nafikiri ungeniweka kwenye eneo la familia kama kaka. Kwa maana kwamba sasa ukiniambia ukweli, mimi mwenyewe nitajua ninatengeneza vipi ili hata wewe uonekane sio mtu wa hoja.
Wewe ni kaka yangu. Kwa hiyo tukirudi kwenye Kiafrika sijui Kitanzania itakuwa nimekukosea. Tukirudi ki celebrity sijui kijamii pia itakuwa nimekosea.
Lakini hata Kiafrika yenyewe kwa makaka siku hizi na madada wa siku hizi wanaambiana matatizo yanayojitokeza. Kwamba kaka kuna issue hii na hii na hii, dada kuna issue na hii, dada unajua wifi yako kanisumbua.
Imekuwa hivyo lakini ni jinsi tu tunavyoiweka, lakini sio kwamba eti imepitishwa iko hivyo. Mimi naweza kusema mimba ya Kuki sio tu Imelda alikuwa ajui. Mimi hata mimi naishi na ndugu yangu anaitwa Mani. Hakuwahi kujua. Imelda anajua. Siku ambayo alijua ulikuwepo? Siku ambayo anajua Imelda alikuwepo. Tena sio Imelda, alisoma kwenye gazeti lenu. Amekuja na gazeti nyumbani akasema eti hao wanasema una mimba. Wajinga nini? Kwani una mimba? Nikamwambia wewe ndazimu, achana nao. Sina mimba. Lakini kweli nilikuwa nina mimba. Kwa sababu gani? Still bado najenga ile nani. Lakini ilienda hakuniuliza ile swali tena. Tulikuja tu tukakutana, ananiona tumbo kubwa. Nakumbuka mara ya pili tukawa tuko club, nimevaa tu nguo ambayo haionyeshi tumbo. Nimechukua pombe na kunywa, akanambia hali yako hairuhusu kunywa pombe, acha hiyo pombe. Kwa hiyo nikajua blaza anayo.
Kwa hiyo automatic amepata message.
Lakini sikumwambia kaka, unajua mimi ndio hivi.
Sasa kama unazungumza hivi anti, kwa hiyo unataka kusema kabisa kwamba wewe umefika mpaka global, unaondoka global. Alafu bado tuache kwamba yani sisi bado tuko kwenye kitendawili kabisa. Yaani na unaona ni sahihi kabisa.
Tumbo litaonekana kama ipo, kama ipo haitaonekana.
Kuki alizaliwa mwaka gani?
2015.
Na mwezi gani hapo?
Mwaka jana.
Watano.
Kwa hiyo ana mwaka na miezi kama 6 hivi.
6.
Miezi kama 6, 7, miezi 6, 7. Uso 12.
Ndo naenda 7.
Unaenda 7.
Anatimiza miaka 2.
Lakini wewe na Moze mmepanga, labda mmepanga familia au mnaenda na giza? Yaani mmepanga kwamba yani kwamba bana mipango yetu bana katika familia iwe hii iwe hii iwe hii.
Of course, mimi naamini kwa watu wote ambao wanaishi, asilimia kubwa mnakuwa mmepanga kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, na nyinyi kwa hiyo wewe ni miongoni mwa watu pia wanaopanga katika hao watu wa asilimia kubwa. Kwa hiyo mmepanga kwamba yani baada ya Kuki lazima kuwe na mdogo wake.
Mungu akipenda. Inshallah kazi.
Umepanga watoto wangapi wewe?
Hatujawahi, sijawahi kupanga mimi na yeye kwamba watoto wangapi, lakini mimi binafsi natamani watoto wawili mpaka watatu.
Mm. Wa jinsia zote.
Yaani nikishafika wawili nitaangalia, je, namtamani na watatu, lakini sasa hivi namtamani wa pili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujawahi kupanga kuishia idadi yetu kwamba tutaishia fulani, lakini mi natamani wawili mpaka watatu mwisho.
Mm, okay. Okay. Na sasa labda tukija kwenye upande sasa wa maisha yale ya umezungumzia hapa mila na desturi za Kiafrika na ukasema unaziheshimu sana, lakini mimi naamini kabisa kwamba ukiondoa mila na desturi kuna vitu ambavyo vimetuumba.
Mm, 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 mm,
Tunamwamini pia Mungu kwamba Mungu yuko ambaye ameumba mbingu na nchi, ambapo mila na desturi haziingii kwenye utawala wa kimungu.
mm,
Uongo kweli?
kweli.
Sasa tukija kwako wewe na Moze, ili kwamba mko tu wote, mna mtoto wa kwanza, mnasema kabisa kwamba mnatarajia mtoto wa pili, unamtamani.
Mm, mm,
Nini sheria ya kimungu hapa inawaunganisha wewe na Moze, kwamba kwa maana ya utambulisho ambao unakuwa ni rasmi, kwa sababu hizi sheria za mila na desturi unaonekana unaziheshimu.
mm, mm.
Sasa hii sheria ya Mungu ambapo inataka tu watu waungane katika urasmi, wewe unaisemaje?
Okay.
Na siamini kama mwanadamu unaweza ukaheshimu zaidi sheria ya kimacho ukashindwa yeah, yeah.
Ya kushinda sheria ya kimungu. Okay, kilichopo ni kwamba kama ambavyo watu wengi wanajua, mi before sijawa na Moze nilikuwa nimeolewa, na niliolewa tu kwa harusi kubwa ambayo kila mtu alijua kwamba auntie ameolewa, na nikawa kweli naishi na mume na kila kitu. Lakini ilifika hatua ile ndoa yangu haikuweza kufika mbali, mwenzangu alipata matatizo, kwa hiyo akaingia kwenye matatizo ambayo ya muda mrefu, yani ilibidi yawe hivyo. Kwa hiyo kibinadamu, kiusichana, kimaisha ambayo tunaishi, kimazingira ambayo nilikuwepo, ni kitu ambacho kikatokea, nikawa nimemeet na Moze na nikajikuta namzaa Kuki. Kwa hiyo katika kuzaa Kuki nimejikuta naendelea na maisha mengine. Sio kwamba ni maisha ambayo nafurahia kuishi na Moze bila kuwa na kitu ambacho kimetuunganisha, hapana.
Urasmi.
Lakini kuna mazingira ambayo yananifanya nisiweze kufanya hivyo kwa sababu ya kitu ambacho kilishatokea. Kwa hiyo Mungu akipenda baadaye, hatujui nini kitatokea. Mimi pia ni binadamu, nimefika hapo, kwa hiyo niko kama mtu ambaye nimestuck up, lakini kwa maisha ya kawaida au kwa mipango ambayo nilishajiwekea, na ndio maana hata nilishakuwa mke wa mtu kwamba ni mtu ambaye nilitegemea nitazaa mtoto wangu nikiwa ndani ya ndoa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, lakini Mungu naye anapanga cha kwake. Kwa hiyo nikajikuta vitu vingine vinatokea, ndio maana nimefanya hivi. Kwa mpaka sasa hivi niko kwamba siwezi kuendelea mbele.
Lakini mume wako waliopita najua ni Muislamu na ndoa yenu ilikuwa ya Kiislamu, na Waislamu wanasema kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo huoni kabisa kwamba wewe Moze anamzalia yule jamaa watoto,
Hiyo ni kama ulivyoongea ni Kiislamu, lakini
na ndiko ambako wewe unaheshimu pia, kwa sababu si ulikubali ukafunga Kiislamu.
ndio maana nasema
Kwa hiyo ina maana uliheshimu mila na desturi zao za Kiislamu, yaani kanuni zao tuseme. Kwa hiyo na kanuni, miongoni mwa kanuni zao ni pamoja na kwamba kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema hivi, na wewe kama unalijua hilo Moze, huoni kabisa kwamba yani unamdhulumu hivi haki yake, kwa sababu yule jamaa kwa vyovyote vile Mungu akijali katika afya hiyo hiyo akitoka anasema kwamba mimi namtaka mke wangu, kwa sababu hakuwahi kukupa talaka hata, au labda kuna talaka alishaikupa lakini sisi hatujui.
Hajawahi.
Sasa huoni kabisa akisema kwamba mimi namtaka mke wangu hakuna tatizo
Ndio maana katika maongezi yangu nimeongelea kidini, nimeongelea
kimwili?
kimwili au kidunia.
Mm.
Kidini ukienda, ndio maana nikasema sina ruhusa ya kuweza kufunga ndoa na Moze au kuendelea na maisha mengine na Moze.
Mm.
Kidunia ukija na uwezo wa kukaa naye, kuishi naye na kuendelea na maisha. Kwa hata tukirudi kidini utasema kitanda hakizai alama. Tukirudi kidunia, ye mwenyewe akimuona yule Kuki atasema jamani, mpeni mwenye mtoto wake aende naye. Kwa sababu sio kwa kumchukua Kuki ukampa Sande.
Hiyo unawaza wewe.
Nawaza na kitu ambacho kipo, kwa sababu kitanda hakizai alamu, let's say mume alitoka akarudi baada ya siku 3 akakuta mjamzito, akakuta nini. Sio baada ya miaka 5, 6, 7 umekuja ukakuta mtoto ambaye hukuacha mimba, hukuacha chochote, afu kitanda hakizai alamu. Ila ukienda kidini, hiyo kweli ni sheria na mtoto atakuwa wake.
Mm.
Ukienda kidunia hakuna asiyejua. Na ndo kama ninachokwambia, ukimweka Moze ni kama wewe kila siku ninavyoongea. Mtu aje saizi amchukue Irene. Kwa hiyo ndo mtu amchukue Kuki kwa Moze. Yaani itakuwa ni kitu ambacho hakipo.
Kwa hiyo unataka kukiri wewe uliteleza kibinadamu au kidunia ukajikuta uko na Moze, si ndio?
Hapana, mimi sijateleza.
Mm.
Mpaka kuwa na Moze ni kitu ambacho nilipanga, nilidhamiria, na mpaka nabeba mimba, najua hii mimba nabeba mpaka nazaa na kila kitu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najua mume wangu yuko kwenye matatizo na nilishughulikia zaidi ya 2 years, japokuwa ni kitu ambacho nilifanya siri, sikuwa nimewaza, yani sikuwaza na wala sikuwahi kumwambia mtu yoyote zaidi ya mimi na familia yangu kwamba mume wangu alikuwa ndani ya matatizo.
Kwamba
Lakini mume wangu amekaa kwenye matatizo 2 years. Nimekuwa nikiishi nikienda kule na kuwa mwenyewe namshughulikia tu kwenye matatizo yake, narudi nafanya nini. Kwa baada ya 2 years, baada ya kuamuliwa kile kilichoamuliwa, ndio nilipoamua ku move on na vitu vingine. Kwa hiyo siwezi kusema niliteleza.
hivi amri ya kule ya moja kwa moja ni kwamba amefungwa
Yes.
miaka mingapi? Ah, hiyo itakusaidia.
Siwezi kuongelea hicho. Naomba tuishie hivyo kwamba ni kweli uko kwenye matatizo, lakini matatizo ambayo yatamchukua muda mrefu. Kwa sababu sitaki kuongelea hicho.
Na watu wanasema kwamba ni madawa ya kulevya, wengine wanasema kwamba alikamatwa madawa ya kulevya, wengine wanasema kwamba alikuwa anaishi kule bila kibali. Sasa katika hivi vitu viwili ni kitu gani? Bado hutaki kusema. Kafungwa nchi gani?
Dubai.
Dubai. Na nyinyi ndoa yenu mlifunga Dubai huko? Kwa hiyo siku zote alikuwa anaishi Dubai. Ni muda gani baada ya kufunga ndoa na wewe akapata hayo matatizo?
Baada ya kama miezi 11, haikufika mwaka.
Miezi 11 haikufika mwaka. Mimi nakuja kwa Moze. Lakini unajua kwamba yani ndio swali ambalo nataka kukuuliza siku zote na nashindwa. Nilikuwa naomba nikuulize leo. Ulikuwa unajua kabisa Moze na wewe ni mkubwa kuliko Moze. Ulikuwa unalijua hilo.
Najua.
Na ulitumia kigezo gani kwa Moze? Kwa sababu mimi binafsi labda Imelda hajawahi kukuambia. Niliwahi kumuuliza Imelda kama mara tatu. Na sikuwahi, nafikiri hata leo nilivyosema kuna swali natamani kukuuliza lakini nashindwa.
Nashindwa.
Ukasema tuma message, nikasema hata message haiwezekani. Lakini Imelda ishawahi kumuuliza mara tatu. Nikamwambia hivi, mimi binafsi nikimweka anti, nikimweka na Moze kwa maana ya kibinadamu, status ya anti ni kubwa sana kuliko ya Moze. Lakini nikamwambia, lakini hata hivyo bado anti alikuwa na uwezo wa kuzaa na mwanaume mwingine yote ambaye hana jina kabisa, yani si mwanamuziki, si mbongo flava, labda mfanyabiashara tu yoyote. Nikamwambia lakini pia ninaona kwamba kwa Moze ukichukulia status ya anti ile ya ustaa wake, kwa sababu anti ni super. Unajua Tanzania tuna tofauti hiyo, watu wanashindwa kutofautisha kati ya mastaa na masuperstar na star anayejitegemea. Kujitegemea, mimi nazungumza hivi, mtu anaweza kuwa ni star kwenye tamthilia tu. Sasa sisi tunapenda kusema kwamba star, sijui mastar, unamchukua hata yule tamthilia moja tu, lakini kumbe yule anatakiwa awe kama ni Jini Kabula, tunatakiwa tuseme kwamba star wa jumba la dhahabu. Umeelewa? Ndio wenzetu hata wazungu wanavyoandika kwamba star wa tamthilia ya jumba la dhahabu, yani humo humo tu, sio nje ya humo. Lakini kichukulia kabisa kwamba kwa muonekano tu kwamba nilikuwa sioni kama Moze alikuwa amekuvutia kitu gani mpaka wewe ukasema kabisa kwamba huyu ananifaa. Labda kama nitakuwa nimekukuuzi au kukukera kwa swali hili, uniwie radhi sana. Yaani tofauti kama ungesema kwamba kwa Ray, ningesema labda kwa Ray amefuata, labda unajua Ray labda tall kidogo, na unajua tena wanawake wanapenda mwanaume ambaye akitembea naye mrefu kuliko yeye. Sasa yani sijajua pale kwa Moze ulisimamia wapi. Inaweza kuwa ni swali ambalo halifai kuulizana huku tunatazamana, lakini pia ikawa ni swali tu ambalo labda linasaidia kujibu maswali
Lakini ni kweli.